Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Nayokaribisha, jina langu Asha Haji, mwenzangu mtangazaji Salum Othman. Tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim. Fundi wetu wa mitambo kwa muda huu ni Hamis Mohamed au Mo Six.
Kweli.
Amempokea fundi Hamadi ameenda kuendelea na majukumu mengine, kwa hiyo Mo Six amekamata kijiti hapa, kwa hiyo tunaye. Na kwa upande wa mpiga picha Khadija Masudi Ramadhani au unaweza kumwita Khadija Shia. Mtakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia aina za waume katika ndoa.
Yep. Leo
Siogopi leo aina za wake katika
au unataka uanze wake leo nilikwambia leo uwanja utakuwa zaidi wangu.
Anza wewe kwa sababu umekatisha safari makusudi, kwa hiyo anza.
Naam, tuanzie hapa. Aina za wake. Tuliona ile wiki iliyopita waume wanakotengenezwa huko. Halafu ndio huko huko kuna kubomolewa. Hebu tuone hawa aina za wake wanatengenezwa wapi? Wanatengenezwa na bibi yule bibi wanaofunga mlango, au wanatengenezwa na babu anamwambia mke wangu huyu, unajua zamani eh? Wapi wanatengenezwa hawa?
Asante sana. Kama nilivyoanza utangulizi wangu wiki iliyopita kuhusiana na wanaume na wanawake vile vile. Wanawake kama binadamu wengine, katika malezi yao wanahitaji upendo, sio wapendwe. Na kumpenda mwanamke manake ni pamoja na kumsikiliza toka yuko mdogo. Mama hivi hivi unamsikiliza, unamsaidia mawazo. Lakini kupendwa kwa mwanamke zaidi, tafsiri yake toka yuko mdogo apewe motivation, hamasa, asifiwe anapopatia. Akianza toka yuko mdogo anadobolewa na kujishusha thamani, manake huyu anaweza akapata tabu baadaye, akatumia nguvu kubwa kulinda ukamilifu wake na pengine akagombana hata na waume baadaye. Lakini mtoto wa kike vile vile anahitaji vile vile ulinzi, kulindwa. Lakini kulindwa sasa, alindwe vipi? Alindwe kwa ustawi wake, mahitaji yake nyumbani yasimamiwe. Bora baba wakati mwingine amkoseshe mwanamume, lakini hakikishe mtoto wa kike anamtengenezea ulinzi mzuri wa kila kitu chake.
Ana
Ila wengine tuna hofu tukiwalea watoto wa kike, ulinzi unakuwa mkubwa sana kiasi ambacho manake hata kutoka dirishani vile, kiasi ambacho manake kile anachotaka anapelekewa humo humo, kiasi ambacho skuli, kwa gari, darasani katoka, yani hata nje hakujui.
kuliko wanaume.
Maendeleo.
Hapa unaweza kumtengeneza mwanamke mbaya sana. Moja akawa moja pampered wife, mkedeko mno, kila kitu afanyiwe. Sasa unasema kama mtoto huyu mvivu, ndio ulivyomtengeneza huyo. Kwa mume hawezi kufanya kitu kizuri hata siku moja, kwa sababu yeye atakuwa ni mtu recipient, mtu wa kupokea tu. Na kama atapata ulinzi ambao unaambatana na ukali, usitoke, usifanye, na yeye atakuwa security wife, kiasi ambacho atakuja kuwa ana huyo mumewe atakuja kupata kitu, atamchokonoa kujua kila kitu.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ulinzi wake uwe, lakini wa wastani. Lakini vile vile mwanamke anatakiwa vile vile apate acceptance, akubalike na attachment, ukaribu na kukubalika toka nyumbani. Lakini kinyume chake, asipoanza kukubalika nyumbani na kuonekana mwari mchafu, hajitambui, hajielewi, atakuja kutumia nguvu kubwa kutengeneza hegemonic yake, nguvu zake, na atakuja kumtesa mume.
Kubadilisha.
Lakini asipopata haya yote niliyoyazungumza, mtoto anaweza asitambue baadaye definition ya mapenzi ndo nini.
Hapo sasa.
Yani asipopata sense of belong, kumilikiwa toka yuko mdogo vizuri, labda kupendwa, kuheshimiwa, kuwa karibu, huyu atakuja kumpa tabu mume kutofahamu maana ya upendo ni nini. Kuna wengine wana maana mbaya ya upendo baadaye, kwa mujibu tu wa malezi yao. Upendo, ili ajue kama una upendo, manake lazima umtoe out. Usipomtoa out umpende. Kuna wengine definition ya upendo manake kila lako umwambie, usipomwambia humpendi. Kuna mwingine umwachie simu ya kila nyumbani, kazoea hizi kompyuta na nini, uhuru, sio? Kwa hiyo na yeye manake ukimwambia manake simu bwana yangu sitaki, definition yake ya mapenzi manake yeye huyo humpendi.
Humpendi. Sawa sawa.
Na mwingine kwa vile nyumbani alikuweko mama naenda wapi, kapewa ruhusa, kapewa ruhusa. Siku utakayemuoa na pengine kumbanabana uhuru wake kupunguza, huyu mtagombana, atasema mume wangu mimi hanipendi, maana mawivu tu, mimi ndio sina mashoga nikawatembelea.
Anasahau kwamba tayari yupo katika utawala mpya, anatakiwa awe submissive, mtiifu kwa kule anakoenda.
Kubali matokeo.
Sasa definition ya mapenzi inatoka nyumbani na nani? Mtoto wa kike huyo ambaye kila siku nasema asiposikia sauti ya mwanamume, maagizo ya baba toka yuko udogoni, hichi nataka, hichi usifanye. Mama anaenda kwa kitchen party, hakuna kwenda kitchen party hapa leo. Umeelewa vizuri? Anasikia. Manake toka yuko mdogo mtoto huyu atakuwa anapokea oda. Hata mume akimwambia mimi leo sitaki utoke, hatoki, hatolia, ataona ndio utaratibu. Na ndio maana kila siku nasema kwa mapenzi, mtoto wa kike anayekuzwa nyumbani na mama na bibi na dada toka udogoni, na pengine mama mwenyewe pengine yupo widow, mtoto huyu kuja kumtii mume ni kazi mno, na si kwa sababu mume yule hampendi, ni kwa sababu ule uhuru aliyouzoea, yale maagizo hakuyazoea. Mama yake akipangana, mama nitakuwa saa 4 nisharudi, tena urudi mapema mtoto wewe.
Anatoka. Kabla babako hajarudi.
Sasa yeye tuseme ndo baba hayupo hapo. Umeelewa vizuri? Urudi mapema maana kuna ntia pressure mpaka saa 4.
Sawa sawa.
Lakini kama baba yupo, huruhusu kutoka. We Fatuma unaenda wapi? Arudi, rudi, rudi. Maana kile akikizoea haji kupata tabu katika mahusiano yake ya baadaye. Kwa hiyo narejea kule kule, aina za wake hizi ziwe nzuri ziwe mbaya, asili yake zinatengezwa majumbani. Naam, Sheikh Said.
Kwenye malezi kuna kitu kimoja na mara nyingi najiuliza, lakini kasema leo uwanja umefika, nitakuuliza hapa.
Naam.
Hizi kauli za kusema mtoto wa kike kwa mfano, kafanya kitu, kafanya kosa, ndio kesho kutwa unaolewa, kesho kutwa si unaenda kwa mumeo. Hapa tunamfanyaje hapo? Ndio kwa mumeo utaenda kufanya hivi hivi. Hapa tunambomoa, tunamjenga.
Tunamjenga kwa sababu tunapowalea watoto wetu tuwalee kwanza kama ni watoto wetu, pili tuwalee kwamba iko siku watakuwa waume wa watu au wake wa watu, lakini tuwalee vile vile iko siku watakuwa mamama, watakuwa na mababa.
Ndio.
Na chuo pekee cha mafunzo, sikusudii kile cha wafungwa, chuo cha mafunzo ya ndoa maana yake ni chuo kinatoka nyumbani. Sasa inawezekana kama mama aliyelelewa vibaya ama baba aliyelelewa vibaya akaharibu mustakbal wa kizazi cha miaka 100 baadaye, na familia ile ndiyo tunaita family dysfunction, familia yenye migogoro mingi, familia yenye fitna kubwa sana, familia zenye kuamini ushirikina, kwa sababu tu ya msingi ambao sio mushayada, ambao si imara, uliotengenezwa toka huku na mababu. Mimi nitatoa assignment moja, kazi moja, jamii watanijibu. Mtafute mwanamke ambaye ana miaka kuanzia 45 kuendea juu, ambaye unamjua huyu toka utotoni mwake yuko na bibi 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 au mama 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 mama, sio?
Ndio.
Mtizame mtoto huyu miaka 45, halafu tathmini, tafuta 10 tu hawa, tathmini ndoa zao, kama yuko ana sustain mpaka leo, maanake mimi hapa imebakia talaka moja tu, au tayari kishaolewa na kuacha, kishaolewa na kuacha. Si kwa sababu wanawake wabaya, ni kwa sababu ya ile misingi ya utiifu inakosekana pasi na kuwa na uongozi madhubuti wa naam na mtengenezaji.
Alivyotengenezwa.
Inaweza kuwa familia baba hana hata huduma, lakini uwepo tu wa yule baba yule dume tu, sauti yake ikavuma, sustainably mtoto huyu anaweza akanyoka na akawa mtoto mzuri kwa kuisikia ile.
Sawa sawa. Dume.
Na mtoto ambaye mamake na babake wapo hawakuachana, siku anayoachwa anaumia mno, na atafanya kila mbinu, atahakikisha yeye hawezi kutoka kwenye ndoa ile. Haimaanishi kwamba wote wako hivi.
Wako sawa sawa.
Kundi kubwa, kama utafanya assessment, wewe tafutie tu watu 10, usiwataje majina huko huko, alafu tizama ndoa zao ziko vipi. Tuende
Wewe unarudi ndani unauliza baba yenu kisharudi, kisharudi. Basi sawa. Ushaelewa hiyo?
na
Ndio uwepo wa dume.
Kwani amechelewa?
Asha na kusikiliza eh?
Mwanamke ambaye amelelewa katika malezi ambayo yale hayako vizuri, na yeye atakapopata mtoto wake atakubali kuwa aweko katika kwa upande atakubali aweko katika upande wake.
yes, kwa sababu nishakufahamu.
Hapa namaanisha kwamba mwizi mfano ama mlevi Analewa, anafanya vile vitendo ambavyo sivyo katika jamii, lakini hatukubali mtoto wake naye aelekee ule upande wake.
Mtoto, jambo unalolifanya wewe mzazi, yeye ndio anaona jambo hilo ni sahihi.
Hapa mm.
Mzazi unavuta sigara na mtoto Salu kaniwashie.
Mm.
Nafanya tafiti nyingine hiyo, watoto wengi ambao wazazi wao wanavuta sigara, wanaume, na wao
Mm.
Ndio wanavuta sigara.
baadaye wanakuwa wavutaji.
Wana sigara.
Kwa hiyo manake nini? Manake wewe unafanya jambo baya, utapata wapi ujasiri wa kumkataza mwanao? Mwanao unampiga makwaju aswali, sio?
Mm. Mm.
Lakini wewe uswali. Sasa utapata wapi ujasiri huo?
Tonga maji kwenye kinu.
Eh.
Utamjuaje kama anaenda msikitini au hendi? Sio? Atakwambia basi baba, mimi naenda kuzunguka huko msikitini wingi. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja baina malezi yetu haya na mustakabali wa watoto wetu bado.
Mm.
Labda mtu huyo ahame mazingira yale, kuwe na mtu au ana malezi yale ya kidini, na hata hivyo madhali anaona wazazi wake, very possible mtoto huyo kwenda na tabia hizo.
Mm.
Kuna kisa kimoja kabla hatujakwenda kwenye aina sasa. Tutakuja kuangalia aina moja baada ya nyingine za wake. Kuna kisa kimoja cha kweli kabisa. Baba alikuwa mwanae ndio hivyo anamwaga. Baba akisikia adhana, baba nenda msikitini. Baba nenda msikitini.
Mm.
Anaambia hebu mtizame huyu mtoto, mbona siku hizi yuko kwenye ratiba vizuri, kweli anaenda msikitini huyu?
Anakwenda
Baba ikabidi siku ile kati ya udhu, haswali baba lakini siku ile kati ya udhu aende msikitini ili akamtizame mwanae kama yuko kweli msikitini.
eh. Kwa kumfuatilia yule mtoto mwana.
Na ndo kafunguka yule baba mpaka kafa na swali. Ni true story.
Mm. Ndio,
Sawa, twende tukawaangalie sasa. Ulikuwa kuna kitu nataka kuongeza.
hapana, tuendelee.
Twende tukawaone sasa aina za wake. Hapa watusamehe kidogo. Tunatengeneza, hatubomoi. Kuna mke anaitwa arrogant wife.
Ndiyo.
Arrogant wife.
Yes.
Hebu tumwangalie kwa upana huyu.
Sana sana. Arrogant wife manake ni mwanamke kiburi.
Mm.
Huyu ni mwanamke ambaye asiyopenda kujishusha. Huyu ni mwanamke ambaye anaona kwamba yeye ana haki sawa na mume kwenye ndoa. Huyu ni mwanamke ambaye yes, haku relinquish, hakusarenda nguvu zake katika ndoa ile.
50 kwa 50.
Kwa hiyo ana sifa zifuatazo.
Mm.
Moja, competitive, mshindani.
Shindani.
Mm.
Mimi nishasema kitu hicho, bwana usishughulishe bwana, naona mdomo. Umenifahamu? Manake anavyomtreat mtoto wake na mumewe ni sawa sawa.
Ndio hivyo hivyo.
Pili ni stubborn, mkaidi na mbishi. Tatu, too much no. Unajua wewe hujui Salum.
Mm.
Tena anakuita kwa jina. Hujui Salum, mimi huna cha kuniambia na wanaume mie. Umenifahamu vizuri eh? Na kizungu kingi sana.
Hakuja hata babake Asha.
Nne ni superficiality or superficial in nature.
Umepigwa hapo.
Superficial manake ni mtu ambaye anajiona matawi, ni special, sio?
Mm.
Na hakuchelewi wakati mwingine kukwambia tu, unajua ndoa ni riski tu, lakini wewe ulikuwa mimi usinipate.
Mm.
Kama riziki yangu ipo poa tu.
Acha hivyo, ile manake wewe kumuoa manake kama ni bahati kwako, bahati tu umeipata,
Ni bahati.
Mm.
yani ni dodo limeota kwenye mtunguji.
So huo si mkwaju huo unaitwa.
Bahati mbaya.
Lakini nyingine narcissism, ni watu ambao wanajihisi muhimu, bora, unadharau, mimi huko nje naheshimika, mimi sijui nini. Lakini tabia nyingine mbaya, wana grandiose delusion. Wana grandiose delusion maana false belief, imani ambayo si kweli, kwamba mimi kwa vyovyote ni bora. Tena nitakwambia kwamba mimi unafikiria ukiniacha mimi namaliza eda tu mimi naolewa, usishughulishe.
Eh.
Lakini chengine kibaya, mnapokosana yeye anataka uwe wewe ndio muombaji radhi, ushuke, basi mke wangu
Ndo ushuke.
Japo kama amekosea yeye.
nisamehe. Yes. Ndio hivyo, basi mke wangu nisamehe, nikusamehe tena unafanya makusudi sikusamehe.
Mm.
Mamlaka anabeba.
Yani hana speed governor katika mambo yake.
Huyu mwanamke wa aina hii, Mwalimu Hassan, upendo wake uko wapi kwa mume?
Yes, maskini huwezi kuamini.
Mm.
Inawezekana wala hana mchipuko nje.
Mm.
Na inawezekana si kama hampendi mume, lakini yeye anahisi ndoa ni uhuru.
Huyu alitengenezwa, alimkosa baba ndani.
Very good.
Mm.
Asilimia kubwa ya hawa ni watu wanaolelewa bila kusikia sauti ya mwanamke.
Dume.
Ya mwanamume.
Na maskini kwa bahati mbaya hawadumu kwenye ndoa.
Mm.
Na maskini kwa bahati mbaya wao huhisi, na Mwenyezi Mungu anawapa uwezo mzuri wa elimu, wasomi wengi wao hao, cheo. Na kadri mwanamke asipotumia akili kubwa Akiwa katika madaraka, cheo, anaweza ndoa yake ikayumba sana.
Nimependa hapo ulivyosema, inawezekana maskini anampenda mume,
Mm. Mm.
Naam, ndio manake anahisi, na ndio maana nasema ile definition ya mapenzi yeye anakuwa haifahamu.
anapenda nini, lakini tu ndio msingi wa walivyotengenezwa. Sawa sawa,
Sasa na chengine wanajitoa vile vile katika familia yao, wala hawana shida, ila yani wao wako tayari kukwambia bwana, kama vipi mimi niache. Yani swala la kuwa niache ni swala la
Haoni tabu.
kawaida.
Sasa wana tabia nyingine mbaya. Siku ambayo pengine mmekuwazana, akatoka tu nje, ukapiga simu kwao hayupo, pengine ako shule, mmetoka huko, ile kutaabika, kaja huko Asha, kaja huko nani, mume kuwa kitandani, yeye kwake anaona ni advantage.
Fahari. Mm.
Manake asili ya hawa ni malezi hasa ya mzazi. Na kibaya sasa, mwanamume huna pa kwenda kumshitaki huyu.
Mm.
Yeye ndo zingine ndo ana save kila kitu.
Yes, basi mamkwe, mama, Asha ananifanyia hivi hivi.
Nyumbani. Eh.
Taarifa zako nimezipata na wewe unamtesa sana. Asha mbona hana shida?
Basi. Eh.
Kisa jana kapeleka kiporo cha mchele.
Aya.
Kwa hiyo hawa tunasema ni wanawake ambao very arrogant, ni kiburi.
Eh.
Na narudia tena, hawa katika ndoa hawafanyi vizuri. Na mwanamume anapopata mwanamke huyu, kuna hali tatu, tunaita kitu survival mode. Either ata freeze akiwa kwa mkewe, atakuwa anasikiliza, hana ucheshi wowote, hana furaha yoyote akiingia ndani mwake, au ata flight, ushaanza maneno yako huyo, akaondoka.
Anatoka.
Au akikumbana na wanaume wale ambao insecure, wanachuana vikali kwa maneno, wata fight, sio?
Sawa sawa.
Mm.
Na hawa wako tunaweza tukawagea vile vile, wapo ambao wao ni watu wa action tu, nishakwambia usende, ananyamaza kimya na ataenda.
Mm.
Na hawa mara nyingi huambia watu, mie bwana mwanamume mie hanisumbui, mie kupelekeshwa na mwanamume mie anipelekesha.
Mm. Mm.
Ana watoto 6 hapo, hasumbuliwe na mwanamume huyo.
Yani sasa chengine kibaya, wanapoachika
Asante. Waliwasa wamemsikia sana.
asemaje?
Ana watoto 6 hapo, hasumbuliwe na mwanamume.
Asubuhi na mwana nana watoto 6.
Sasa kibaya ambacho kikubwa kinachotokezea kwa hawa, hichi ni kibaya zaidi, wanapoachwa wanang'ang'ania watoto, mimi hawaishindi watoto wao, na baba unapewa mkwala, huwaoni watoto kwa kusema mimi nitawakuza, watasoma na watakuwa.
Kwani uko kusumbuana? Mm.
Hatimaye watoto wao almost wanatengeneza, kwa sababu ni mtu yuko strict, kwa sababu huyu kumbuka ni mtu serious, si mtu wa kawaida.
Mm.
Nguvu anazozitumia kwenye malezi zinakuwa kubwa.
Na wala hatumdai mume
Watoto wa
Mahitaji.
anaweza, mimi sina shida, kwa sababu baadhi yao kipato wanajiweza, na wengine wale wasiojiweza yu tayari kuwapeleka watoto ustawi wa jamii.
matumizi ya watoto, matumizi. Mm. Ndio. Ndio.
Nisaidieni, maana hawa watoto baba yao kawasusa.
Sawa.
Mm.
Ukimwita baba anakwambia mimi mama yao tu hataki niwaone.
Mm.
Kwa hiyo tukubaliane kwa pamoja, wanawake hawa wapo, na mara nyingi wanaume zao hatimaye wanaamua kuongeza.
Ndio. Mwingine.
Naam.
Kikao chao kilifanyika Beijing.
Tumwangalie.
Endelea ya pili, eh?
Mm.
Mwingine disorganized wife ni aina ya wanawake
Disorganized wife.
Kivuruge.
ambao hawana utaratibu na mpangilio wa mambo yao. Na wapi wanapatikana hawa? Katika malezi ya mtoto wa kike, kitu ambacho asichotakiwa mzazi kukifanya, moja, kuwa na anxious parent, mzazi mkali mwenye hofu na ukali uliopindukia kwa mtoto wa kike. Pili, ndo hao wazazi ambao wao wenyewe disorganized mambo yao, ukienda chumbani mwake katupa hichi, ukienda hichi karambia hichi mtoto anaona. Na mzazi, ili mtoto awe msafi, sio akuone wewe unavyofanya, ni wewe unavyompangilia mambo yake. Hata kama wewe pengine utakuwa una vijitabia fulani fulani baadhi, lakini mwenyewe kila wiki umeenda umemsukisha, pengine mwenyewe vitu vyake umemtandikia vizuri.
Mm.
Yani toka yuko mdogo anafanya vitu systematically. Akifika miaka 8 yeye mwenyewe atakukumbusha, mama nataka nikasuke, sijasuka vo. Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Na hata mama hiyo chafu sivai. Anatengeneza mazingira ya usafi mapema kwa kusimamiwa.
Sababu umemtengeneza.
Ndio.
Ya, sawa sawa.
Lakini asiposimamiwa na mama yuko ovyo, huyu anakuwa hana mpangilio. Ukienda kwake kisu usije ukashangaa ukakaa juu ya kitanda.
Kibiriti kiko mvunguni.
Tungule zangu zitakuja kuharibika, panya atakuja kuzila, ziko chumbani hizo na zinatoa harufu hizo.
Mvunguni.
Disorganized. Au wakati mwingine hata ukenda dressing ya ndani, au sio? Upangilio. Lakini sasa ajabu, Nao wako aina mbili. Wako wengine wakitokezea wageni, anajua mume wangu anakuja dada zake, siku hiyo mnaweza hata mkapigwa hodi nyumba nzima.
Mnasetiwa mambo.
Na ukalishwa kabisa. Siku nyingine ukaambiwa kapakue wewe mwenyewe. Disorganized. Mara nyingi hawa wanakuwa kiwango chao cha usafi si kikubwa. Sisemi wachafu, wachafu lugha kali. Kiwango chao cha usafi sio kikubwa.
Kikubwa.
Lakini vile vile hata haiba ya watoto sio nzuri. Na waume zao ukiwatizama, kwa sababu wanaume sisi tunategemeana, tunategemea mno aina za wake zetu. Wako wanaume naturally ni smart. Wako wanaume ambao disorganized.
Wapo.
Ambao hatuna utaratibu mzuri wa mambo. Kwa hiyo tukiwapata hawa, mambo yetu yanakuwa sio bulbul. Mfano katika mimi mara nyingi kuna kitu inaitwa self reflection. Mimi sikuwa mtu disorganized mzuri. Makuzi yangu sikuwa smart sana. Hata mambo ya mapasi mapasi hayo nimekuja kuona kwa mke wangu. Mungu ampe umri mrefu.
Hongera.
Sawa, eh? Lakini huko ninakotoka sikuwa hivyo. Kwa hiyo angekuwa na yeye too much kama mimi, basi hiyo nyumba sijui ingekuwa jana jumbi au vipi sijui.
Tungekuwa hatukupigi picha.
Tijala juu.
Tungekuwa hatukupigi picha.
Na tena wakati mwingine mtu anaambiwa, hiyo usivae, mbona hiyo haina shida. Bwana usivae.
Usivae.
Wewe unaona kawaida.
Na wakati mwingine wewe tatizo wewe huoni vizuri, hebu usivae hii. Vaa nyingine. Lakini je, jenga picha mtu kama mimi.
Apewe maua yake Mama Sami nampa.
Jenga picha mtu kama mimi, alafu huna mke bachelor, hiyo nyumba itakuwaje?
Soko la Kwerekwe
Kwa hiyo disorganized.
La Kwerekwe, sasa hivi la Kwerekwe.
la zamani.
Lakini iko namna ya hawa kuwarekebisha. Kwa sababu pia wako aina mbili. Wako wengine wako hivi wabishi. Hata ukimwambia basi mke wangu ulikuwa vitu vile weka vizuri, kwani hujaviona? Box to box huyo. Lakini yuko mwingine ukimwambia anafanya na anajirekebisha.
Sawa, tukamwangalie huyu dramatic wife, yani mipango mingi huyu.
Naam.
Msanii hao.
Mipango mingi huyu.
Wanawake wa dramatic, siku nitaelezea stress management in the office, nitakuja kuelezea kwa kina, lakini leo nitaeleza kwenye ndoa tu. Dramatic ni wanawake wenye maigizo. Nikisema maigizo ni wanawake analolitaka lake litimie, atalitimiza tu kwa njia yoyote
Kwa njia yoyote.
Ya maigizo.
tu, na Mungu amewajalia machozi yao yako karibu mno.
Hapo sasa.
Huyu anaweza pengine mmezozana tukakuvamia, nipige nipige, ukamwendea hem niache mie, akajifanya kujiangusha, akaenda kwao, kanipiga nimevunjika mwili mzima, na huku analia, wala hujamfanya kitu.
Hawa ndio wanapandisha mashetani hawa.
Naam, hawa wazuri kwa kupandisha shetani. Hawa wakiingia katika familia, familia inagawanyika pande mbili, kwa sababu kwanza wana tabia ya kuvamia ukweni na kuwawini, kupeleka mazawadi na hivi na hivi na hivi, yani apendwe sana.
Na kama ana mke mwenziwe huyu yule mke
Nitakwambia bana.
anakoma.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu jambo la mwanzo, sifa walio nayo fitna sana. Jambo la pili, wanapenda kutengeneza taarifa, maanake hata kuchafua wengine, watu wa kutengeneza tengeneza.
Mambo ya kutengenezwa tu.
Jambo la tatu, wanapenda kila mtu wamuone, they are very fragile and unreliable. Kila mtu amuone yeye mwema. Sasa ili umuone mwema, anaweza kuja kupata Salu kasema hivi, au mama mkwe mambo mengine naona tabu kukwambia, kasema hivi na hivi na hivi, lakini mama usinitaje. Na ataenda huku kasema hivi hivi, usinitaje. Huyu hata katika mahusiano hayuko vizuri sana. Akiamua kumtaka mwanamume rafiki ya mumewe hatoboi, na akitoboa yeye ndo ataenda kumwendea mumewe.
Hachomoi.
Mume wangu kaa vizuri na Salu, unaona kama ananifuatia fuatia. Baada ya kuwa tayari anajua kama huyu Salu time yote atamwambia anamu overtake.
Ananitaka.
Hatari.
Hawa katika maofisi tunao wengi.
Hao ofisini wanakuwaje? Tusende sana lakini.
Tuseme sana. Hawa ukienda mara nyingi bosi mpya anakuvamia, na ukimtoa atakutengenezea zengo.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke.
Sisemi yaliwahi kunikuta huko tunakotoka.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Dramatic si watu wazuri.
Wazo.
Sasa kibaya kuliko chote kwa wanawake hawa dramatic. Kibaya hawa katika ndoa pia wanakuwa hawadumu, lakini ni wepesi kutumia nguvu za giza. Na maskini hawa hawafanyi kwa kutaka.
Naenda kwa babu.
Yes, na akiwa mke mwenzio huyu fujo. Asili ya hawa ni malezi na makuzi. Hawa wamekosa vitu vingi utotoni mwao. Wamekosa security.
Na kwa sababu pia tabia nyingine, huyu akimtukana mwanamke mwenziwe, akitukana mtafunga mtaa, ana matusi mengine utaona ndio wapo yanavumbuliwa.
Mm.
Hatari sana hao. Kwa hiyo hawa wamekosa security toka udogoni mwao, hawa wamekosa sense of belong, hawa wamekosa acceptance, hawa na mara nyingi hawa wanaanza kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji toka wako wadogo.
Sasa Sasa kama huyu anakuwa mjumbe wa sheha inakuwaje?
Kwa mashangwe mzuri, kimwambia mtafutie watu, kwa sababu ni mtu tena ni maarufu, lakini akikaa sehemu lazima aparaganye huyu, achafue.
Chafue.
Hawa tunawaita dramatic wife.
Hatari kweli kweli.
Ni wabaya sana wanawake maigizo, inatosha.
Mm.
Aha. Tumwangalie kundi jingine la wanawake. Superstitious wife.
Superstitious wife ni aina ya wanawake ambao wanaamini sana ushirikina.
Mm.
Miongoni mwa hao ni kundi la hawa dramatic.
Mm.
Dramatic na ushirikina ni manake watu ambao wako pamoja hawa.
Wanafanana. Mm.
Superstitious women ni wanawake ambao wanaamini sana masuala ya ushirikina. Mtoto kaumwa, atakuwa Mungu wangu tumshughulikie mtoto huyu, itakuwa sima. Tena anaweza akaenda hospitali. Huyo daktari akifika pale, yeye anaenda kwa sababu shinikizo tu la mume.
Ndiyo.
Akifika pale, naona nishamaliza madaktari wote, mtoto bado anaumwa, hajaenda popote huyo.
Na dawa zote kishamaliza.
Hakuna chochote. Sasa wakati mwingine anaweza kwenda hospitali akakutana na odali tu, akaanza kumwambia naumwa hivi na hichi na hichi.
Mm.
Sasa akikutana na pengine mtu ambaye mwenyewe ana si daktari, umshughulikie sehemu nyingine huyo, lakini ambaye anakutana naye kule kule hospitali mfagiaji tu.
Ah. Mm. Mm.
Sasa yeye ataenda kusema hata daktari kasema hili tatizo hawaliwezi.
Kanambia.
Sasa superstitious huyu ukenda huenjoy ndoa. Nenda katika kitanda chenu, kuna siku utakuta ndimu iko kule
Mm.
Chini ya
Mm.
sehemu nani shingoni inatakiwa ivaliwe kidani, mzee usiku utapigiwa herizi, miguuni vikuku mzee utapigiwa herizi. Alafu sasa huku kuna nini? Kuna miski nyekundu, miksi bluu, miksi kijani.
Mara chini ya godoro umekiwa kitu.
Sasa mambo itokezee siku mmelala, alafu wakalia komba juu.
Mm.
Mume wangu amka, huoni watu washaanza kukwanga hao. Na huyu akiwa shoga yako anaweza kukuteka.
Mm.
Mm.
Changamoto nyingi, bibi wewe ujishughulikie.
Yeah. Kia.
Asha ameshakwambia ujishughulikie, na mimi nitakupeleka mie kidimni.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa babu.
Sasa hawa nao, na hapa haimaanishi watu wanielewe, ushirikina upo na nafahamu kabisa ushirikina, uchawi upo, lakini si kila mtihani unokukumba kwamba wewe umerogwa.
Au utakuwa una jini wewe. Eh. Eh.
Na ukiamini hivyo maana yake nini?
Sawa sawa.
Ukiamini hivyo maana yake utashindwa kuamini kadari kwamba kheri na shari inatokana na Mwenyezi.
Ya Mwenyezi Mungu.
Lakini wengi hawa hata kipato chao kinatumika huko. Na nyumba hiyo ukitizama kila sehemu pale pana talasimu imefunikwa juu juu, ukienda juu juu imefukiwa. Mume akileta furukushani kidogo tu anapigiwa mganga, kisha anza mambo yake, anachelewa huko.
Kwenda kuchunguliwa
Na hawa wanatuumiza sana, wepesi hawa kuwafanyia vitu vya kiajabu waume zao. Kwa nini mtu anakuwa hivi? Moja, alikotoka, kama toka yuko utotoni kaumwa kidogo, basi subiri tuende kwa fundi, tuende kwa nini, tuende kwa huyu,
alikotoka. Hapo wana majina mazuri siku hizi
Mm.
wao
wanaitwa hawa.
Mafundi, wataalamu
wanaitwa fundi. Yaani yeye kitu chochote kikitokezea kapigwa yule na huna cha kumwambia yeye, kapigwa kapigwa kapigwa.
Ah, wamemtoa yule.
Sasa hawa katika ndoa hawa yes.
Hawa ndio wanaolia mazikoni eh?
Sasa kibaya nini?
wanapandisha mashetani mazikoni.
Kwa kumalizia, hawa ni wepesi kuja kupata schizophrenia baadaye. Kwa sababu kwanza wanakuwa na hofu kubwa, na ndipo maana wanapata kitu hallucination. Siku ya maziko akalia, mama huyu hapo jamani, mama huyu hapo, au da Fatuma huyu hapo, da Fatuma huyu hapo.
Eh.
Namuona.
Kama ana kumbe anatengeneza false mental picture in the mind that we call hallucination.
Hallucination, yeah.
Lakini pia kuna delusion, kuamini tu mtu kakasimama tu kwa vile alivyo yule bibi mchawi.
Mm.
Kwa nini mchawi? We huone vile akitembea hana sababu zozote. Na wengi baadaye hujifanya wao kama ndo watoaji wa dawa.
Mm.
Mwisho wanakuwa hivyo ha?
Na mdudu wangu anatoa dawa mie. Mwisho naye anajifanya mganga. Hamna chochote. Kwa hiyo hawa
Mdudu gani? Mende.
tunawaita super. Na hawa Mwenyezi Mungu vile vile anawajalia. Cha kumalizia, hawa atakwambia mtu kishamaliza visomo sehemu zote.
Mm.
Kila Jumamosi huna cha kumwambia huyu.
Vipi huko unauma? Ana maji bahari, maji rakatani, maji zili kila siku, na ukimpima hospitali haumwi.
Hawa ndo kila siku wanadua nyumbani eh?
Yake ni mwanamke mvivu. Na hawa tunawagawa aina mbili. Moja, wako wale wenye histrionic personal disorder au wale watu attention seeker tunawaita. Hawa kwa kawaida hupenda waume zao wawe makini, akili za waume zao ziwe zaidi kwa wao, na mara nyingi hujipa maradhi hawa.
Mm.
Mm.
Natambua uwepo wa wanawake wagonjwa, natambua au sina ugomvi nao.
Ugonjwa vipi?
Hapa nasema wale watu ambao tunaita attention seeker ni watu ambao kila kati anaumwa.
Anaumwa.
Kwa hiyo wewe mume, kila kati akili yako wewe unamwaza wife. Mume wangu umetoka saa 6, unanijua hapa mimi naumwa, hata kunipigia simu.
Mtumwa huyu.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Mm.
Na unaweza ukaambiwa leo huko, na pengine anazungumza vizuri, akisikia Vespa tu la mume linakuja, akaenda chumbani akapiga blanketi kubwa na kutetemeka baba.
Anatetemeka.
Attention seeker. Attention seeker asili yao moja ni aina ya malezi walioyapata, overprotected, walilindwa, manake walifanyiwa kila kitu, na hawa wazazi wanawatengeza wao.
Mm.
Nyi mwenzenu mnamjuana pumu, hefagieni huko.
Tena ndo sababu kapata.
Huyu
Lakini kibaya sasa, unaweza kwenda kumpimisha hospitali, ikiwa anacholalamika na ulcer, akaenda kupima hana chochote.
hana chochote.
Hii tunaita wana hysteria pia au histrionic.
Huyu ndo mkila wa kila pamoja, huyu ndo mama au baba. Mama anakuja anamtengea pembeni wali wake huyu na samaki wake huyu.
Yes. Sasa madhara yake ni nini?
Ndio
Irresponsible woman wako wale tunasema pampered.
madeko.
Pampered, madeko.
Mm.
Sio? Wanaweza kaingia katika hii attention seeker. Lakini vile vile irresponsible yake ni uvivu, kutokufanya kazi, kutojiamini, kuwa tegemezi kupindukia. Sasa hawa ni wanawake ambao kwa kawaida wanakuwa mzigo, kwa sababu mwanamke akiwa hawajibiki vizuri ni hatari, kwa sababu sisi tunawategemea kwa ule ustawi mzuri wa watoto wetu, lakini na sisi wawe na watoto wadogo na sisi majitu makubwa, si eh?
Huyu ndo unarudi hapajapikwa, eh? Anaumwa ndo huyu
Yes. Sasa hapo utapigiwa masimu tu, basi itaidi upite hapo kwa kijiko rojo.
Mvivu. Nunua.
Yaani ndugu yangu, mchele unaweza ukaoza ndani.
Eh.
Sasa hatima yake ni nini? Mwanzo mwanamume ana take responsibility.
Kupika anajua huyu Mwalimu Hassan.
Wengi wao kupika hawajui, na hawa kipaumbele chao cha mwanzo wakati mnapanga mipango ya kuoana, dada wa kazi
Mm.
mfanyakazi wa ndani.
na ofisini wanakuwepo kwa kuchukua six sheet ya
Umewapiga.
Sasa athari yake ni nini?
Eh.
Athari yake mwanamume anakuwa disappoint. Mwanamume kitu cha mwanzo anachokitizama ni ustawi wa watoto na wake pia, lakini ikiwa kila kitu afanye mwenyewe, huna msaada wote, ni shida.
Wewe mzigo
Na kibaya zaidi, hawa wanakuwa hata tendo la ndoa wanakuwa shida, kwa sababu ni wavivu.
lina tarehe
Anajua mimi likitaka tendo hili kwa imani zetu mtu si lazima akakoge, anaanza kuiwaza baridi kwanza, anaanza kuiwaza nywele zake na vitu kama hivyo.
Shughuli.
Kwa hiyo kwa ufupi, she's not wife material.
unaletwa kwenye kalenda. Kwani mara ya mwisho ilikuwa lini?
Lakini kama mwanamume ana uwezo wa kumudu na tunawapenda,
Hatari.
Mm.
Sawa.
si haramu kubaki nao, tuzidi kuwapenda, lakini
Mmeka sawa.
Tuangalie.
tuwaelekezane taratibu. Lakini sasa cha kumalizia, historioni kwa waume zao wanapooa, homa wanapoa.
Eh.
Akiongeza mke wa pili.
Baadhi homa anapoa mama.
Anabadilika.
Akiongeza mke wa pili.
Kwa sababu anaweza kuambia mimi naumwa, hata basi mke wangu unaumwa leo usendi harusi, nitaenda hivyo hivyo, mambo na watu.
Analazimisha.
Na ukenda huko babu anavodimka, usinipimie.
Yeye ndio katikati.
Hawa tunao leo kina mama meseji zao taratibu, siku zote tukiwazungumza wanaume wanakuja juu. Wiki nikamwambia wiki iliyopita na kijambo chenu ndio hichi hapa.
Eh, ndo leo.
Kimefichwa leo. Tumwangalie mwingine.
Haya, tumwangalie huyu administrative wife.
Yes, administrative wife au pia tunaita dominant wife.
Mm.
Anafanana kidogo na arrogant, lakini atofautiana.
Mm.
Administrative ni aina ya mwanamke kiongozi. Hawa ni aina ya wanawake ambao hupenda waongoze katika familia ile. Bwana lazima usikilize maagizo kutoka kwake. Na hawa mara nyingi wanakuwa first born, watu wa mwanzo waliozaliwa, na pengine kapishana na wenzake, pengine kazaliwa yeye baada ya miaka 5 6 wakazaliwa na wengine.
Wa mwanzo hawa.
Kwa hiyo aidha nyumbani wamemkubali sana, kwa hiyo sifa yao wanakuwa too much no, wajuaji sana, Na Mwenyezi Mungu anawapa bahati hawa, wanapata pia uongozi, kwa sababu ni watu wanaojiamini, ni watu ambao majembe, lakini ujembe wao uwe na mipaka.
Mm. Ndio.
Lazima kuwe na boundary, mipaka, kwamba huyu ni mume. Ifike wakati mamlaka haya mie sio yangu. Ukifika huko kwenye kampuni, bosi wapi, uko tamba, toa mikwala, lakini ukifika kwa mume lazima urelinquish, uwe surrender. Sasa hawa si kwamba labda kiburi, lakini hawa wanapenda maelekezo watoe wao. Basi mke wangu itabidi hii nyumba tuipake rangi. Rangi gani unapaka? Rangi blue. Sitaki rangi blue, iwe kijani. Alimradi ya kuprove wrong.
Kijani.
Anapenda yeye ndiye awe mtawala. Sasa malalamiko yao makubwa haya ni yepi? Hawa malalamiko yao sana, manake mie mume wangu hanishauri mambo yake. Yeye mtagombana kwa sababu tu humshauri. Kwa imani yake lazima yeye atoe muongozo utimi.
Umshauri
Sasa jinsi ya kuishi na wanawake hawa katika ndoa si wabaya. Tuwasikilize, tupokee mawazo yao, lakini hata kama tutawapinga, tuwapinge kwa sababu wataumia.
Ndio. Kihekima.
Na hii kama kwao ni maumbile waliotoka nayo toka wako udogoni.
wadogo. Sawa, tukamwangalie huyu modern wife.
Mama wa kileo huyo.
We.
Muda wote ana gypsum huyu.
Yes, modern wife ni aina ya mwanamke ambaye anakwenda na wakati.
Wa kidigitali hao.
Huyu anapenda aonekane kila siku kwamba yeye ni mtu anaoendana na wakati.
Na wakati
Wakati.
Kikitoka buibui jipya, akitokezea watu wametia kipini kwenye masikio, yeye anatia hataki kwenye pua.
Yeye.
huyu ndo ana iPhone 18 sijui.
Yes, hii kiingia simu mpya ana. Sasa hawa tunaweza tukaongea katika makundi matatu. Kundi la mwanzo katika hawa wanatoka party woman au party wife, wanawake masherehe hao.
Ndio.
Hawa kila sherehe ikitokezea lazima wawemo, na lazima hata sherehe ya shoga yake. Na mnaweza mkagombana mwanamume huyu.
Huyu ndo anakopa na kununua kuku tu.
Naam, huyu ni ana luxury lives.
Kwa hiyo ukimwendea tuna ana shule yangu nataka kuku 100.
Ya, anapenda hicho, anapenda na atakaba, atanyonga, kwa sababu ni mwanamke wa kileo, ni mwanamke hapendi stress huyu. Kipaumbele chake katika maisha ni furaha. Kwa hiyo huyu hata kama anapata pesa anakuwa hana future wala present tense, hana kabisa.
Huyu hachezi vikoba huyu. Hachezi huyu.
Sasa modern wives kwa vile ni mtu ambaye si stress inategemea, akiwa modern wife plus dramatic wife, kwa sababu kuna modern mwanamke wa kileo halafu awe plus na dramatic, huyu katika vikoba atadaiwa kila siku na halipi.
Sababu vikoba stress hii.
Lakini ukiwakuta wale modern wenyewe, yes, na mara nyingi hawa wanakuwa wamesoma vizuri au wametoka maisha ya watu wa mjini, wanasema maisha ya kishua, maisha yale makubwa au maisha yale ya kwa hawa tunaita ni
Kila siku kesi. Kila siku kwenye mawio.
Saa 12 asubuhi tayari ana rangi ya mdomo na kope za kubandika.
modern. Yes. Sasa hawa modern wife pia tunawagawa smart, wako ambao wana too much smart, wako smart sana.
Okay.
Huyu isiyokuwa saa 12 umepata vingorongoro vyako huko,
Unamletea.
Unampeleka.
kisha tujanie akamwambia maana mie nimekuletea huu utengeneze, mtagombana.
Kisha koga atakwenda zake.
Na huyu piko wanja hazitoki.
Anatoka huyo.
Sasa kwa sisi wanaume manake nini? Manake tunapenda mapambo, sio? Lakini vile vile tunapenda vile vile watu ambao wanawajibika katika majukumu yao ya familia. Sasa labda upate mtu mwenye uwezo mkubwa, wewe uwe mtu wa mtoko tu. Kuna aina fulani ya wanaume tunaita narcissistic husband, wale wanaume masifa masifa, hawa wanaweza kwenda nao. Usipate tabu mke wangu bwana, twende tuone, utoke utoke mitoko. Umeelewa vizuri eh? Na hawa kucha zao ndugu yangu sijui zinakuwa kama za Majuju wa Majuju, wanatia kucha za bandia hivi, kila kitu artificial. Na kwa sababu changamoto kubwa wanayoipata ya akili, wana fear of rejection, hofu ya kupingwa pingwa hivi, hawapendi stress stress hivi. Sasa kwa mtu mnyonge huyu si mke material.
Mwezi.
Kama unaye tuwe nao, lakini sio material.
Huyu akikutana na mkwewe inakuwaje huyu? Sebleni, panawaka moto.
Lakini raha ni watu ambao kwa vile wao smart, wanapenda vile vile na waume zao wawe smart.
Oh, smart.
Kwa watakuweka mjini, ila ujiandae kibunda, lazima uwe na mkwanja.
Maokoto yawepo.
No money no honey hapo. Sio? Unaweza
No money, no
No
ukampoteza time
honey.
money, no mpango.
yoyote. Unaweza ukampoteza dakika sifuri akitokezea mtu aliyokuzidi katika masuala ya uwezo.
Haya. Haya, huyo ni modern wife. Je, kwa upande wa financial wife?
Financial wife manake hawa tunawaita wanawake wapenda pesa.
Matumizi ATM.
Na kundi katika haya makundi niliweza kuyasema, dramatic ni kundi moja linalopenda pesa.
Hawa ni aina ya wanawake ambao kipaumbele chao pesa. Kwa hiyo mnaweza mkakaa vizuri, siku anajua leo kipindi cha mshahara, hapo ukapata mke, lakini kipindi ambacho anajua umechoka, hapo unaweza usipate mke.
Anakuwa jirani.
Tafrani yako.
Huyu wakati mwingine na sijui kwa nini wanawake hawajui. Sisi wanaume wakati mwingine tukiwa katika mazungumzo serious ya kimapendo, ukituletea stori za pesa, testosterone hormones wote wanashuka.
Msiombwe pesa. Msiombwe pesa.
Manake sio kwa sababu ya ubahili. Hata kama mwanamke mwanamume ukitaka tukakupa, ndani ya akili yetu tunaambiza mwanamke huyu hana dhamana, taimu yote naweza mimi kupinduliwa, na kama hakuambii wewe atasikitika pembe. Na ndo wale watu ambao wanaweza kusearch mfukoni, na hawa watu ambao unaweza kukuta kwamba wakati mwingine anachukua muamala katika simu, na asili yao ni nini? Asili yao most of them wanakuwa ni hawa modern wife,
Kwa hiyo hapa PBZ iwe
Upi
wanawake wa kileo.
sebleni.
Mwalimu Hassan, wakati mwafaka upi wa kuomba pesa kwa mume?
Naam. Kuomba pesa wakati mwingine uko wakati mbalimbali wa kuomba pesa. Kwanza, uombaji wako wa pesa usiwe wa mara kwa mara.
Kwa mara.
Pili, uombe mahitaji ya msingi na lazima. Tatu, uwe unampa moyo na kumtia hamasa yule mtu wakati hata kipindi ambacho si cha kuomba pesa. Mfano, yanazungumza, mimi nashukuru mume wangu, huna lakini alhamdulillah umekipata unaleta.
Kichwa hilo.
Umenielewa vizuri eh? Lakini mtu kama huna shumie toka unioe mimi sijaona faida yako wewe.
Eh.
Huo maana yake ni kukosa shukrani na kumvunja moyo, na mwanamume atakuhisi wewe ni dhaifu wa roho.
Tangu nimekuja na vaa nguo zangu za sandukuni.
Lakini wapo.
Wa kutosha. Lakini wanaume wabahili mbona wapo, lakini wakati mwingine na wasiokuwa na shukurani nao pia.
Wapo hawana. Wapo. Wapo.
Wapo.
Naam, tusaidie mbele hapo.
Twende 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 office wife.
Comment.
Muda unakwenda.
Office wife hawa tunaita career minded wife. Yaani hawa kipaumbele katika maisha yao ni kazi zao. Huyu si vibaya mtu kufanya kazi. Hata mimi napenda mtu anayefanya kazi, hasa ukizingatia maisha kusaidiana. Lakini first priority katika maisha yake ni kazi yake. Na ukitaka ugomvi, tia mdomo katika kazi
Kazi
Kazi yake.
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 Huyu ofisini yupo bosi, hata jamani, itabidi Jumamosi, Jumapili kuna kazi. Nani atakuja kutokeza hapa?
Yeye yuko mbele.
Shenyosha mkono.
Wa mwanzo. Huyo haoni tabu kuondoka kazini saa 12.
Saa 2 za usiku.
Kwa hiyo yeye akili yake ni kazi yake tu. Sasa si mbaya, lakini je, ustawi wa familia na watoto wengi wanaofanyiwa udhalilishaji, asilimia kubwa ni aina ya mama hawa.
Uko kazini.
Kutwa yuko kazini na majuto anakuja kuyapata baadaye.
Bize.
Pangilia, fanya kazi zako. Unajua katika iko siku tuja kusoma stress management katika ofisi, tutakuja kufanya mada. WHO wanasema hivi, wametoa tip 10, lakini moja, nenda kazini kwa wakati, ondoka kazini kwa wakati.
Rudi kwa wakati.
Kwa sababu pamoja na mambo mengine wewe una majukumu ya msingi. Kutegemea dada wa kazi afanye kila kitu, maana yake ustawi wa watoto pia utakuwa mbaya.
Haiwezekani.
Si mzuri.
Kwa hiyo hii ni jambo jingine, hawa tunaita office woman, si wabaya na wala watu wasio kanukuu vibaya. Mimi mwenyewe napenda mtu mwenye kazi, asiye na kazi naye ana umuhimu wake vile vile, lakini lazima uwe na mipangilio, vinginevyo ustawi wa familia utakuwa mbaya.
Naam. Gossip wife naye ana nini?
Hawa wanawake wa Mbeya, huyu hatilii mkazo mambo yake ya msingi. Yeye kazi yake kutathmini watu wengine tu, ndani mwake mchafu, washughuliki hichi. Yeye akikaani kutafuta umbea wa watu. Huyu hata akitoka kazini anapiga simu, umemwona shoga yako? Ni watu hawa hawa. Hawa akikaa vibarazani tu, anaingia mume, Bi Fatuma mume huyo anakuja. Ah, mume wangu hana shida, atajipakulia mwenyewe yule. Mbona hana tabu yule?
Na hapo hapo ataibua mume
Endelea na
Ana
huyo.
ubuyu. Endelea na ubuyu.
sasa.
Anatakiwa kuwa. Sasa hawa wakenda harusini umbea, wakenda mazikoni umbea, wakikaa nyumbani umbea.
Kila kona umbea.
Na ubaya sasa, mtu ukiwa mbea sana unashindwa kujitathmini mwenyewe. Ukiwazungumza watu vibaya, mentality yako inajengeka kwamba wewe uko kamili. Kwa hata kama unakosea hujijui kama mimi nakosea.
Nakusema.
Kwa hiyo madhara yake ni nini? Mtu akiwa mbea kupindukia anakuwa yeye mwenyewe disorganized juu ya mipango yake. Lakini ukiwa mbea sana utakuwa unachoyo, kwa sababu baadhi ya umbea utakaopata ni wa mafanikio ya wenzio na wewe utakuuma.
Na wewe utakuuma.
Ukiwa mbea sana, maana yake hutapata muda ya ubunifu Katika ndoa yako. Kwa hiyo wanawake na mara nyingi aina ya malezi tulokulia mitaa ya Uswahilini sana, mara nyingi tunakuwa tuna desturi hiyo, au aina ya familia ambayo itatawaliwa na wanawake wengi katika nyumba hiyo pia, na zaidi watu ambao hawana shughuli za msingi za kufanya katika maisha yao.
Mko sebleni mnakula, yani mtoto alivyolelewa, yani inapita beni, mamake ndo anainuka anatafuta kanga ana chakula, yani anaenda kufuta beni.
Sasa gossip woman akisikia kivespa tu anaingia,
Anachungulia.
bibi anatoka na mumewe huko.
Sawa, hebu tuwapige hawa gossip wife, tuwapige sasa hivi na wife materials.
Sasa yanakuhusu nini? Yeah. Tuwapige vipi?
Yani nakusudia ni tuzame kwenye material wife sasa
Anataka kushindilia nyumba.
Yes.
hivi.
Nikisema hivyo, hizi tabia tulizozisema ni tabia tata, sio?
Sawa sawa.
Lakini wako wanawake wazuri, na wasikilizaji wetu wote wanaotusikiliza hao ni wanawake wazuri tu katika ndoa zao, wala sina shaka nao.
Wazuri.
Hawa niliwazungumza pengine wako mbali. Sasa wasikilizaji wetu wana tabia zifuatazo. Material wife. Material wife maanake ni aina ya mwanamke anayejitambua, ni mwanamke anayejishusha, ni mwanamke anayejua wajibu wake, ni mwanamke aliyeridhika na maisha ya mumewe, ni mwanamke ambaye haendi na mihemko, kapewa taarifa akaripuka, ni mwanamke ambaye mtiifu, ni mwanamke mwenye upendo, ni mwanamke mwenye uvumilivu wa kiwango cha juu. Hata kama mumewe atakuwa na changamoto, kwake yeye anatumia changamoto ni fursa.
Anamfungulia.
Maneno vizuri, eh? Anavumilia. Ni mwanamke ambaye anatumia muda mrefu katika malezi na ustawi wa familia yake. Ni mwanamke ambaye anasikiliza sauti ya mumewe pale anapokosea. Lakini ni mwanamke ambaye ana matumaini makubwa ya pepo, kwa kujua pamoja na changamoto za mume huyu, mimi nafanya hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu ambadilishe na iwe chanzo changu cha kupata pepo.
Na bado wanasimama kama ni mke.
Na bado anasimama kama mke na hawezi kujidhalilisha mwili wake kwa mwanamume mwingine, pamoja na changamoto anazozipitia katika maisha yake.
Yaani ukimpata huyu
Wapo wa kutosha huko,
Umepata.
na wapo wengi sana, wapo wengi japokuwa
wapo biasha, kimuona unamjua kama ni material, na wengine wengi sana huko majumbani wapo.
kuna lawama moja niliipata sehemu, wanaume baada ya kugundua kwamba mkewe ni materials wanaegemea. Ushaelewa ile eh?
Sasa hilo ni tatizo. Na mwanamke akiwa material anaweza akawa psychologist bila kusomea.
Anajiachia.
Sawa sawa.
Mwanamke ambaye ni material anaweza akabadilisha mindset ya mwanamume, kwa sababu kila ukimuona mwanamume mkali, manake ndani ya nafsi yake, hata mwanamke mkali huyo ni naturally, kisaikolojia tunasema anakuwa ni lonely, ni mtu mwenye upweke, kuna vitu kavikosa huko, ana trauma.
Akanyoka.
Na katika magrupu hayo umemsahau mwanamke mmoja anaitwa traumatic wife. Huyu ni mwanamke ambaye mwenye misongo mikubwa ya mawazo na maumivu makali, ambaye huyu kila kati atakuwa anakukumbushia yale yaliyopita. Umefanya jambo hilo, kila ugomvi ukitokezea anakukumbushia. Au pengine aliwahi kuolewa na mwanamume mwingine, ni mwanamume wangu, mume wangu alikuwa hayuko hivi, eti anakumbushwa yule mwanamume aliyopita.
Alopita.
Sasa hawa si wanawake wazuri.
Basi nenda huko ulikotoka. Ndio jibu lake hilo.
Hapana, wanaume tusiwajibu hivyo, tuwatulize. Maana ukisema watu watakuzingatia.
Hapana.
Tumwangalie huyu supportive wife.
Kwa hiyo supportive wife ni mwanamke ambaye ana support. Nayo ni aina ya material, anakusaidia. Umeenda wakati wa mitihani, basi kule kazini nimepata hivi, basi mume wangu fanya hivi. Sio wale umeona chande. Kwa mimi sijawahi kukuambia mwanamume hata ukiwahi kumwambia kitu akileta ubishi, akiharibikiwa, akija tena, usimwambie chande, mshauri tu. Wakati mwingine sijui wanawake hatusomi vizuri sana katika viumbe dhaifu mno duniani aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kiumbe cha mwanzo ni mwanamume. Ukiachana na vidudu vingine visisimizi, navyo vinaweza vikakuchoma vikaingia puani ukaipata pata na sikioni. Sisi ni dhaifu sana, na hakuna mwanamume mbabe, nakusudia kwenye mahusiano, hakuna mwanamume mbabe mbele ya mwanamke mnyenyekevu, hata kama atachukua muda kumbadilisha, lakini the more utakavyokuwa humble ndivyo the more yeye atakavyobadilika.
Lakini kwenye mahusiano hapo weke vizuri. Ama wife materials.
Wako wengine unaweza usiwabadilishe wewe, ukapata msaada wa wataalamu, kwa sababu wanakuwa wamevurugwa mno huko wanakotoka.
Toka yani yale aina ya insecure husband. Lakini wapo wengine wa kawaida tu wakina Masalu na Hassan hawa unaweza ukawabadilisha vizuri tu kwa kuwa humble.
Kuna romantic wife.
Yes. Wako.
Yukoje?
Yes.
Huyu ni udi tu.
Yani wamevurugwa na mapenzi yao.
Udi tu.
Au mapenzi tu. Umeelewa vizuri? Mweka mume smart, jiweka yeye smart. Ukiachana na wale wenye walikuwa smart, hata kuzungumza kwake ni sample ya wanawake ambao wanakuvutia.
Kiufupi wanasema huchomoi.
Hey, mume wangu wewe, kwa lazima uzungumze kwa ukali hivi? Kwani sijasikia? Unakuwa unanitia unyonge. Sasa mwanamume utatoboa wapi hivyo? Utatoboa hivyo?
Utoboi.
Kwa sababu tayari amekuwa amejishusha. Hata katika nafsi yako ukikutana na shoga zako, anachezea mie, nimeenda pale, mbona kakubali?
Amekukamata.
Umeelewa vizuri eh? Lakini ukitaka ujifanye stubborn, unaweza ukajikuta kwamba unasema mimi na ndoa basi.
Huyu mbembelezaji mzuri huyu.
Anasema huyu, wanasema huyu.
Romantic maana yake ni mwanamke bembelezaji mzuri.
Huyu anasema kakuingia kwenye mifuko ya shati na suruali.
Ni
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.